Sitaki. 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 Sitaki.
You're the best, my darling.
Ki.
Come. Come.
Kwani nimalize viatu kiatu hapo.
Baba, come. Napendeza.
Wait for me, Papa.
Look at me, mama. My little tomboy. You a tomboy, mama?
Yeah.
Yeah.
I see that.
Okay, just go to your
That's a rock.
Yeah.
You wanna be a rock star?
No, I like to have this and rock star. Yeah.
Gumzo sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni moja kati ya wimbo ambao very soon utaenda kuachiwa, ambapo utakuwa yuko Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake wa kike. Tunamzungumzia Tiffah. Kwanza ule wimbo bana, tulisikia tu kiitikio kama kionjo, Tiffah akisema sitaki, lakini tuliweza pia kuchambua maana halisi ya sitaki, vile ambavyo ameweza kuzungumza nini ndani ya hiyo ngoma na ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kufanya ngoma na mtoto wake. Basi sisi tukapata majibu kabisa ya kwamba kuna mengi ambayo Diamond Platnumz anataka kuyapeleka upande wa pili, yani either kwa Harmonize ama pia kwa wale wengi ambao wanaendelea sasa kuweka ushindani baina yake yeye na wao. Hii ikileta maana halisi ya kwamba amekaa kimya muda mrefu. Tumeona kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakimuhusu yeye, yakihusu upande wa pili, maana tunajua kabisa kwamba Harmonize ndiye mshindani mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini hakuweza kujibu chochote. Lakini sasa baada ya sisi Diamond Platnumz kuendelea kutuonyesha moto jinsi ambavyo ameshoot hiyo video ya huo wimbo ambao unakuja hivi tu karibuni, akiwemo Tiffah pamoja na yeye, ni nani pia atakuwa kule ndani, kwa sababu tumeona clip ya video ambayo mimi nimekusogezea mwanzoni kabisa ikionyesha ni jinsi gani ambavyo kuna mengi ambayo yatakuwepo kule ndani, kuanzia maandalizi, mambo mengi sana ambayo ameweza kuyatengeneza kwa mtoto wake Tiffah wa kike, na akisema kabisa ya kwamba anamwombea kwa Mwenyezi Mungu maybe baadaye atakuja kuwa star mkubwa sana hapo mbeleni ambaye tutamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi wamefurahishwa na haya, watu wengi wana mengi ya kuzungumza juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza, lakini pia ameweza kukifanya pamoja na mtoto wake wa kike Tiffah. Tunataka tuone huo moto, kwani humo ndani mwa hiyo Sitaki itakuwa kuna nini? As we know, tumezoea kuona kwamba kwenye Sitaki maybe atakuwa ameweka hiyo nyimbo ki watoto watoto maybe, hapana. Au ni nini ambacho Diamond Platnumz ameamua kukitengeneza akamshirikisha mtoto wake wa kike ambacho kiitikio Sitaki? Sasa hayo ni maneno gani ambayo tutakuwa tunazungumzwa humo ndani? Ama ndio mabifu hataki, ama ndio hataki kushindanishwa? Kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo yeye ameweza kuwa nominated kwenye zile tuzo za Afrima na ametoka huko mshindi tena wa kipekee kabisa, na ana tuzo nyingi sana ambazo amezinyakua kutoka Afrima kuanzia ameanza mziki mpaka sasa hivi, kuanzia alivyoanza kutunukiwa hizo tuzo kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa hivi. Tumeona jinsi gani ambavyo anazidi kuwa mmiliki wa tuzo ambazo pia Tiffah aliweza kuzishangaa baada ya kukuta tuzo zote zile, akawish na yeye anatamani awe mmiliki wa tuzo zote zile, na babake tumeona anaendelea kumtengenezea njia nzuri, maana Tiffah ni mtoto mjanja, mtoto aliyechangamka, kuanzia tu kumshika kuingia studio na kurekodi tu hicho kinyimbo ambacho bado yeye anaendelea kutupamshamsha, tunakitamani tukione, lakini bado ila tunasubiri kwa sababu hatukawii kuona ya kwamba heti hayo mambo ambayo yanafanyika basi yatatufanya tuchelewe. Hapana, tunasubiri tuone vitu vingi ambavyo vitapatikana kwenye hiyo ngoma ya Sitaki ambayo ataifanya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Tiffah. Lakini sisi tunataka tujue hivi ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuwahusisha watoto ndani ya ngoma yake hiyo mpya ambayo itakuwa inajulikana na Sitaki, au ni kwa sababu pia amepata nao nafasi ya kukaa nao, kwa hiyo akaona si waache waondoke bure, lazima atengeneze memory nzuri, lakini pia akaona awashirikishe watoto kwenye project, ama ni idea ya nyimbo ambayo alikuwa nayo kuanzia mwanzo, lakini hawa watoto wakawa wako mbali naye, lakini walivyokuja karibu akaspendi nao zile siku 10 na tukaona jinsi gani ambavyo aliweza kuenjoy nao, basi akaona siwachie hivi hivi, yeye ameweza kutudondoshea sasa hizo clip chache chache ambazo zinaendelea sasa kutoka moja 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 kwenye ukurasa wa IG, lakini pia kwenye mitandao mingine.
Ya kijamii mbalimbali ikionyesha jinsi gani ambavyo Diamond amejipanga kwa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kile alichokiahidi na hicho ambacho anataka kukitimiza kutoka kwa watoto wake kutuletea sisi mafans, lakini pia hiyo ngoma ya Sitaki na hivyo ambavyo nimekuonyesha maandalizi yalivyokuwa wakati wakiwa Bongo, akahakikisha wanashuti vile vipengele ambavyo vitamuhusu Tiffah na Nilani, ili akimaliza basi amalizie vya kwake, alafu iwe tayari ngoma imekamilika, mzigo uingie mjini, alafu sisi kazi yetu ni kuangalia je, yaliyomo yamo ama ni bla bla. Mimi ni Tataina wako Wania na nimekusogezea hiyo story kuhusiana na mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Hizo ni baadhi tu ya clips za video ambazo zinaweza zikapatikana katika huo wimbo mpya ambao atakuwemo Diamond huko ndani, Tiffah na Nilani pia hawezi kukosekana. Cha muhimu wewe ni kuhakikisha kabisa kwamba unabofya neno la subscribe chini ya video hii na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.